Kubwa sana wa Ulaya na Diadora anaendelea kudhihirisha kwamba sio kampuni janja janja na sio kampuni ya kuokota okota. Yaani sio tu ile kampuni imezaliwa leo alafu inaanza kufanya kazi. Ni kampuni ambayo imefanya kazi na vilabu vikubwa duniani. Sasa leo amekuwa ameingia Afrika Mashariki kwa sababu alikuwa anafanya kazi na Orlando pale pale Afrika Kusini. So leo amepave katika East Africa, sio? Na amekuta klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika. So ni jezi kali sana, sana sana jezi nyekundu ya nyumbani. Mimi nasema nyekundu kwa sababu home kit always inamata, na ukiangalia pia Simba Sports Club wao jezi zao ni nyekundu, nyeupe ndio jezi ambazo wanavaa. Kwa hiyo jezi nyekundu kwanza ya moto sana. Jezi nyeupe to me sio sana, jezi ya blue balaa kabisa. Kwa hiyo jezi zangu favorite ambazo kwa Simba wamezifanyia maunyama, nyekundu na ile jezi ya blue, ile watu wataivaa sana. So ni jezi kali, jezi ya Ulaya. Huwezi ukasema tu jezi ya Simba, sema jezi ya Ulaya. Nilimwona Juma hayo ameposti anapita na haraka sana, kasema jezi za Simba haijawahi kutokea tangu dunia imeumbwa, ni jezi za Ulaya. So jezi za Ulaya maana yake anavaa mtu kutokea Matombo, Mazimbu, Morogoro, mtu Narinjirinji, Mtwara, kule Mbeya, Kyela, sijui Iringa, anavaa jezi ya Ulaya. Sijui unanielewa? Na faida iliyopo ni kwamba ile jezi ili utambue sio famba, kuna barcode iko hapa ambayo ile barcode ukiscan na simu yako inakuonyesha jezi na quality, imetengenezwa Diadora kutokea pale nchini Italy. So sio jezi ya ujanja ujanja, na kuna vilabu vimepigwa bao hawana barcode. Kuna mtu anaweza akakaa pale mtaa wa Grey pale akaanza kufiatua kuanzia asubuhi kwenye viwanda vyake vya maandakini kule, alafu akaenda kusambaza mzigo. Lakini Simba Sports Club unaenda kusambaza vipi wakati tayari wameshakuwekea limitation? Yaani kwamba kuna barcode hapa. Ukiangalia hii Diadora huyu, mwamba huyu hapa, unafanyaje? Ni ngumu sana kuweza kufanyaje? Kuweza kuwaibia. So wamefanya kazi kubwa sana na Diadora wameonyesha kwamba wao sio kampuni janja janja, lakini pia Jayrutty amewaambia Simba kwamba yeye ni mtu sahihi wa kufanya nao kazi. Na hii sio tu kwa upande wa jezi, anaonyesha wazi hata kauli yake ya kuwajengea uwanja, kuwanunulia basi la Irizar, kuwajengea ofisi na media na kila kitu. Anaweza kwa sababu jezi ni 45,000. Mind you, 45 na ina deserve kwa hiyo pesa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba uwanja anaweza akajenga kwa hali hii, kwa sababu leo watu wamenunua jezi sana, na anakuambia jezi inapatikana mikoa yote kwa sababu kuna ofisi za posta nchi nzima, mikoa yote ya Tanzania kuna ofisi za posta. Kwa maana kama uko Mtwara, kama uko Mbeya, kama uko Iringa, kama uko Dodoma, kama uko Singida, kama uko Manyara, ukienda kwenye ofisi ya posta unaondoka na mzigo wako, kitu ambacho huko nyuma Simba walikuwa na feli. Ina maana jezi watu wa Dar es Salaam ndio walikuwa na nafasi, watu wa mikoani walikuwa na struggle. So this time wamewajali pia watu wa mikoani, na hivi ninavyozungumza na wewe tayari nimeambiwa jezi watu wa Morogoro wameshapata. Hivi ninavyozungumza na wewe watu wa Mtwara tayari mzigo, kwa sababu posta, ofisi za posta. Sijui unaelewa ndugu yangu, ndio hivyo.
Na, bwana Friji, tunaweza tukasema kwamba bado hatujamaliza, dakika chache.
Haujamaliza, leo ni sherehe bwana.
Kuna klabu ambayo inaifikia jezi ya mnyama Simba mpaka sasa waliotambulisha?
Jezi za Simba ni kali sana ndugu yangu.
Hakuna anayefikia mpaka sasa.
Mpaka sasa hivi jezi za Simba ni kali, ni unyama, na inaonyesha wazi Simba wamedhamiria, wamefanya mapinduzi. Mpaka sasa hivi Simba amefanya mapinduzi kwa sababu alinyanyaswa, alionewa muda mrefu. Lakini this time ameona sasa aje aonyeshe namna ambavyo jezi zinapaswa kutolewa. Wametoa jezi za Ulaya, sasa unaniuliza habari gani? Sasa kama tayari wametoa jezi za Ulaya, ina maana hakuna timu ambayo inafikia kwa ubora wa jezi hizi msimu huu. Yes. Nishamaliza eh?
Tuzungumzie kuhusiana na sakata la tumeshuhudia kuna jezi zilisambaza Simba kwamba zimevuja, lakini taswira ambazo zimezinduliwa leo na zile zilizovuja zinafanana. Hebu tuizungumzie hii scenario kidogo kwa upande wako.
Korofi nilijua tu, yaani huwezi kuniacha salama eh. Of course jezi ni zile zile, hakuna utofauti. Jezi material na namna ambavyo zimetolewa zinafanana na zile jezi ambazo zimefyatuliwa, lakini utofauti wake zile zilizofyatuliwa hazikuwa na barcode hapa kifuani. Kwa hiyo inawezekana mtaalamu alishaweza kuona jezi za Simba ni jezi aina gani, akaenda akafyatua jezi, kwa maana muundo wa jezi za Simba kwa nini designing na kila kitu. Lakini sasa alichokuja kukosea ni kutokuweka barcode hapa kwa ajili ya kuskani. So Simba hapo lazima tuseme kitu kimoja. Umakini unahitajika sana, na kuna watu wanahujumu klabu yao. Kama sio watu wanahujumu klabu yao, kama wao walichezesha huo mchezo well and good, kwa sababu inawezekana wao walifanya propaganda ambayo itawafanya labda watu wafikirie zaidi kwamba leo jezi za namna gani zitatoka ili waweze kuuza zaidi. Inawezekana, lakini kama sio wao wamefanya, na kama kuna watu wengine wameweza kufanya uharamia huo, inabidi wawatafute wakamate, wanaharibu biashara. Lakini kama hawezi kuwatafuta na kuwaweka ndani, Kuna watu wanatoboa mtumbwi pale ndani ya Simba bila wao kujua. Na inawezekana misimu minne wamekosa ubingwa kwa sababu ya mambo kama haya. Mambo kama haya ndio yanapelekea watu kukosa ubingwa. Yaani wewe jezi inafanana vipi na jezi ya leo? Kwa sababu mimi, to be honest, mimi nilikuwa nategemea kwamba jezi ambayo itatoka haitakuwa inafanana kabisa. Lakini jezi inafanana na ile iliyotolewa. Utofauti ni vitu vichache kama hiyo barcode ambayo haijawekwa. Lakini issue ni kwamba nani ambaye alimpatia sample huyo haramia aliyotengeneza jezi ambazo zinafanana hizi za leo? Nani alimpatia sample? Sababu inawezekana kuna mtu alitandaza jezi ya Simba halafu akamwambia bwana, akaangalia, unajua watu ni wataalamu kwamba hapa kuna michirizi fulani, hapa kuna logo inawekwa hivi, inawekwa hivi, inawekwa hivi, nyekundu iko hivi, nyeupe iko vile. Mtu anaenda anafanya haraka haraka anapeleka mjini. Sio elewa? So kama ni Simba wao wenyewe kuna mtu yuko ndani anatoboa mtumbwi, huyo mtu inabidi wahangaike naye.
Pengine ni kusema ya kwamba ndani ya Young Africans kuna mtu wao.
Simba na Yanga wote wana watu, yani Simba pale watu wa Yanga unaweza ukawapata, lakini pia Young Africans pale watu wa Simba pia unaweza ukawapata vile vile, kwa sababu watu wanafanya kazi, wanatafuta ugali. Hizi ni ajira tu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wanachezeana mchezo na kuna watu kila mmoja anajaribu kumharibia mwenzake. Lakini hii mimi naisema kwa Simba kwa sababu tumeona mara nyingi vitu vyao vinavuja, na sio tu kwa upande wa jezi, hata mambo yao mengi ya ndani wanaoyafanya huwa yanatoka nje. Juzi tu Simba walikuwa na mjadala wao mdogo kuhusiana na kwenda kuomba bodi ya nani TFF kwamba mechi ya dabi walau isogezwe ili wapate gap. Lakini habari zikafika, watu wa media wakaanza kwenda nayo. Mambo yanafanyika ndani, wai yanaenda nje. Sijui unaelewa vizuri. Ili uweze kusucceed klabu kubwa kama ya Simba, kuna mimi nashangaa siku hizi kuna mambo ya viapo kwamba nakula kiapo, nitakuwa mkweli, tatunza siri ya klabu, hata uniwekee panga shingoni sintaweza kutoa siri ya klabu. Lakini kuna watu wanapenyeza penyeza mambo, lazima uhangaike nao hao watu kwa sababu wanakuharibia. Una mpango wa kwenda mbali, lakini kuna mtu mmoja tu anaweza akatoboa mtumbwi na usifanikiwe, kwa sababu leo hii jezi zinafanana, ni vitu vidogo tu vimemisi. Sasa utasemaje pale kwamba huyu jamaa hajapata mzigo? Ameona mzigo, na nani huyu anawaharibia? Kwa nini wasidili naye? Ni ngumu sana kusucceed katika mtindo huu. Lakini kwangu naweza kusema jezi ya Simba ni jezi ya Ulaya, ni jezi kali na ninajua itanunuliwa sana jezi.
Friji, labda kwa kumalizia, pengine nataka nimalize na hili hapa. Kwa namna unavyoona mashabiki wa Simba wameheshimishwa kiasi gani kuelekea Simba Day baada ya uzinduzi huu wa jezi mpya kutoka kuelekea kwa msimu ujao?
Hilo swali sasa umeuliza. Sasa hivi unaithibati wewe. Simba Sports Club wameheshimisha. Unajua miaka ya nyuma ilikuwa inafika Simba Day, dada yangu, jezi ya mnyama bado haijatoka. Watu wanavaa jezi ya miaka 90 huko. Mtu anaenda pale jezi ishaliwa na ng'ombe. Jezi imechoka. Lakini this time jezi na watu wanaenda Simba Day kesho kutwa tena bado wana almost karibia wiki ngapi? Siku 10 kuelekea, sio? Wameshavaa jezi, na good news ni kwamba ni nchi nzima, sio tu kwamba Dar es Salaam, nchi nzima wanapata mzigo. Jayrutty ameleta makontena, Jayrutty afanya balaa zito. So to me hapa na wasaluti sana Simba, wamefanya kitu kikubwa, na sio tu kwenye jezi za kuelekea Simba Day, ni jezi ambazo hata kwenye pre-season tayari wachezaji wamevaa jezi mpya. Kwa hiyo ni ukomavu na ni ukuaji wa hali ya juu sana. Jayrutty anawapeleka mbali. My take is, hii hapa ndo msikate kipande. Hii kipande inabidi Simba waione, itawasaidia sana. My take is, hiki ambacho Jayrutty anakifanya hakijawahi kufanyika. Tukubali tukatae. Hiki ambacho Jayrutty anakifanya hakijawahi. Asije akatokea mtu pale Simba sasa akaanza kutoboa mtumbwi, Jayrutty akapinda njia. Jayrutty anataka kunyoosha mambo. Kuna watu wenye tamaa zao. Mtu anataka na yeye sasa ati. Jayrutty inabidi asimame. Kwanza Jayrutty asikubali machawa. Jayrutty akubali kufanya kazi as a professional kama ambavyo alifanya kuleta jezi, kuleta Diadora, vitu kama hivyo. Asikubali watu wakaanza kukaa pembeni, mtu wa kati sijui na nini. Ajaribu kutafuta watu walionyooka ili atoboe, kwa sababu hivi vilabu vina siasa nyingi sana ya mpira. Na Simba ameahidiwa uwanja brother. Huwezi kwenda kujengewa uwanja kama kuna watu watakuwa wanatoboa mtumbwi katika masuala ya mauzo ya jezi. Lazima jezi ziuzwe in perfect way, lazima wapate mapato mengi kupitia jezi ili Simba wapatiwe uwanja wao wanaotaka, ili Simba apatiwe mchezaji mkubwa wanaomtaka, ili Simba apatiwe Iriza. Miaka yote Simba hajawahi kupata Iriza. So this time lazima jezi ziuzwe, zinunuliwe sana ili katika mkataba wake na vifungu na mnyama aliyokuwa anaahidi pale aweze kutimiza. Ya kwangu ni hiyo. Asante sana.